Klabu ya Simba Sports Club ni miongoni mwa vilabu kongwe nchini Tanzania ukitoa Young Africans ambao ni watani wao wa jadi, na hii inaleta tija sana ndani ya uwanja kuwa na ongezeko kubwa la wafuasi kutoka sehemu mbalimbali kutokana na namna ambavyo imekuwa ikijitengeneza kama brand na pia namna ambavyo ubora wao umekuwa chachu ya kuongeza mashabiki, mfano kutoka Zambia ambapo amekuwa akisajili wachezaji kutoka taifa hilo na wanafuasi wengi pia ambao wamewahi kuja kwenye mechi za dabi kuishangilia Simba kama ulikuwa ufahamu chukua hiyo. Lakini pia wafuasi kutoka ukanda Afrika Mashariki kuanzia Kenya, Uganda, Burundi na hata Kongo pia. Sasa kwa muda mrefu klabu ya Simba Sports Club imekuwa ikipata shida ya kuwa na uwanja wake binafsi kwa sababu ambazo pengine hazikuwahi kuwekwa hadharani moja kwa moja, kiasi cha baadhi ya mashabiki kuwatolea uvivu viongozi wa klabu hiyo kuona kwamba hawatendi kazi yao kifasani. Kwa sababu gani? Baadhi ya vilabu ambavyo ni vigeni vimekuja hivi karibuni, lakini vina uwanja wake. Kwa mfano Azam FC ambao inaarifiwa uwanja wao unakodishwa kwa kiasi kikubwa sana cha pesa kwa mechi moja, lakini pia hata uwanja wa KMC ambao umetengenezwa hivi karibuni kwa manispaa ya Kinondoni na umekuwa ukikodishwa kwa ghali sana kwa mechi moja. So ukiangalia duration ama ukiangalia cost ya moja kwa moja ya vilabu ambavyo vinalipa pale kwenye uwanja ule, hasa Simba kwenye mechi zake za nyumbani ligi kuu, unaona ni kiasi kikubwa sana cha pesa. Maana nimewahi kusoma sehemu wakisema mechi moja ni milioni 6 kwenye uwanja ule wa KMC ukikodisha. Sasa hebu mechi zipo ngapi mpaka ligi inaisha ambayo Simba itacheza uwanja wa nyumbani? So unaona ni kosti kubwa ambayo pengine ingekuwa na uwanja binafsi ingeweza kupungua. Sasa Mohamed Dewji ambaye ni tajiri wa klabu hiyo na ni mwekezaji pia mwenye hisa asilimia 49 kikatiba, ameweka wazi azma ya klabu hiyo kufanya mchakato wa kuhakikisha kwamba inakuwa na uwanja wake pengine kabla ya msimu huu kuisha ama msimu ujao kuanza kutumia uwanja wake binafsi, na ni marekebisho ambayo yatakuwa na uwiano mzuri sana kutokana na namna ambavyo wamejiwekeza. So maoni yako ni hapo kwenye sehemu ya comment section kuhusiana na hilo, nataka kuyaona, lakini pia nikukumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii, na mimi nakupenda sana, asante kwa kunisikiza pia.